Letu, nyumbani kwetu tumepewa na Mungu.
Hello, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa mtazamaji wa TMC TV. Jina langu naitwa Shams Dari kutokea hapa moja kwa moja mkoani Morogoro katika maonyesho ya 32 ya kitaifa na kimataifa ya wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo leo tumeweza kukuandalia kipindi maalum kabisa cha kuweza kukuonyesha ni kwa namna gani wakulima wetu wamekuja na teknolojia tofauti tofauti, na leo tunakwenda kuangalia teknolojia ya hydroponic system. Hii ni teknolojia ambayo hutumika kuweza kuzalisha mazao katika eneo dogo na kuweza kupata mazao mengi zaidi yenye ubora, na teknolojia hii hutumia maji tu pasipo na kuweza kutumia udongo. Just imagine. So twende tukaangalie hii ni teknolojia ya aina gani na hydroponic pia chanzo chake kimetokea wapi. Twenzao.
Yeah. Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu.
Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha wananchi au watu mbalimbali ambao wanapenda kujifunza kilimo hichi cha hydroponic system. Ni mfumo rahisi tu, ukiwa na mashine unakuwa na pampu almost ya horsepower 1. Ukishakuwa na pampu ya horsepower 1 kama ambayo tumetumia hapa, kwa hiyo hii pampu ndio inaweza kupeleka maji kwenye shamba letu hapa, ambao tumeifunga ndani ya tenki letu, ambao mpira wake ni huu hapo ambao umeenda chini, umeenda kupitisha maji kule juu. Kule juu tumetoboa kwenye hizi pipe na tumeweka virija ambazo zinaweza kupitisha maji kwenye hizi bomba. Kwa hiyo kila bomba inapokea maji kutokana na mfumo wetu wa huko ambao tumeseti. Kwa sasa maji yatapita kwenye bomba, yatakuja kushuka hapa kwenye bomba yetu kubwa hii ya inchi 3. Yakishuka hapa, manake yatafanya mzunguko tena, yatadondoka chini, yatarudi tena kwenye tenki. Kwa hiyo ni maji ambayo hayapotei. Kwa hiyo hata ukiweka nutrient zako, mbolea zako zote unafanyia kwenye tenki, unaziweka kwenye tenki. Kwa hiyo maji yanavyokuwa yanaenda yanapitisha virutubisho kwenye mmea, umeona, na mmea unaendelea kuwa vizuri kabisa.
Tanzania yangu nakupenda.